Langu jina ni Daudi Ngosengwa Manongi kutoka mtandao wa Bioanuwai Tanzania, Tanzania Alliance for Biodiversity. Na hapa niko na
Mimi naitwa Emmanuel Kasembe kutoka shirika la IDP Tanzania.
Leo tutaangazia juu ya mkakati wa kilimo ikolojia hai katika malengo yake makuu namba 2, tutaangazia juu ya pembejeo za kilimo ikolojia. Na katika pembejeo za kilimo ikolojia tunazo mbolea za asili, viuatilifu vya asili, lakini mbegu za asili. Kwa nini sasa mbegu za asili? Katika mkakati wa kilimo ikolojia hai 2023 2030 tumejiwekea malengo kama nchi kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi mbegu za asili na kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kuzipata kwa urahisi, lakini zaidi ya yote kuhakikisha kwamba pembejeo hii inaweza kuwa endelevu. Naam, katika pembejeo hii ya asili kuna namna ambavyo wadau wengi wamejaribu kufanya shughuli mbalimbali. Kwa kama mtandao wa Bioanuwai Tanzania, unaweza kuona kwamba wadau mbalimbali waliokusanyika katika maonyesho haya Nane Nane wamejaribu kuonyesha ni kwa namna gani mbegu ya mkulima inaweza kutunzwa, inaweza kulindwa na inaweza kuendelezwa. Juhudi mbalimbali zinafanyika ikiwa ni pamoja na kutengeneza kitengo cha nasaba cha mimea cha taifa kikubwa kabisa ambacho kitakuwa hapa Dodoma na tayari kandarasi imeshatangazwa. Kitengo hiki kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi nasaba nyingi za mimea ambazo zitakuwa zinasaidia kutunza na kuendeleza nasaba za mimea ya asili ikiwa ni pamoja na mbegu za asili. Lakini zaidi ya yote tunaona kwamba serikali imeendelea na michakato mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufuatana na ile itifaki ya kimataifa ya ITPGRFA ya kuhakikisha kwamba inalinda na kuendeleza nasaba za mimea katika nchi. Lakini zaidi ya yote tumeona kwamba serikali imetoa nguvu zake kubwa katika kuhakikisha kwamba inatoa ithibati ya uzalishaji wa mbegu zinazosimamiwa na wakulima na kuziendeleza. Na mbegu zilizoko hapa mbele, mbegu aina 4 zimeshapewa tayari ithibati ya kuzalishwa na kuendelezwa kwa wingi. Kwa ndugu yangu Emmanuel Kasembe atatoa tathmini ya utafiti ambao umefanyika na serikali pamoja kushirikiana na wadau wa kilimo ekolojia juu ya masuala ya mbegu zinazosimamiwa na wakulima. Karibu sana.
Asante sana. Tunapoongelea hizi mbegu, ni mbegu ambazo kwa mara nyingi zimekuwa ni kama hazipewi kipaumbele, na kupitia tafiti mbalimbali ambazo zimeanza kufanywa, lengo kuu ilikuwa ni kuonyesha kwamba raha hii ambayo tumekuwa tukilima au imekuwa ikitumika na wakulima kwa muda mrefu isiweze kupotea, iendelezwe. Na hili iweze kufanyika, ipo haja ya kujua ni nini kipo ndani ya hizi mbegu za wakulima, na ndio maana sasa kuna umuhimu wa kufanya hizi tafiti ili kuleta taarifa sahihi kwa wakulima, kuonyesha ni nini kinapatikana. Tulifanikiwa kufanya tafiti ya baadhi ya mazao, aina nne za mahindi, aina nne za maharage. Na lengo ni nini? Lengo lilikuwa ni wale wakulima wajue kile ambacho wamekuwa wakilima kwa miaka mingi kina nini ndani yake, kina virutubisho gani muhimu katika kujenga miili. Na hili limefanyika kwa upande wa mahindi. Aina nne hizo ni pamoja na aina ya kwanza ya mahindi mchanganyiko, mchanganyiko kwa maana ya rangi. Sasa inaweza kuwa na majina tofauti kwa kutegemeana na maeneo hizo mbegu zinapopatikana. Kwa mfano hizo mbegu ambazo zina mchanganyiko wa rangi, ukija uwanda wa kaskazini katika wilaya ya Karatu zinajulikana kwa jina la Mee, lakini sijafahamu kwa mfano kule upande wa kusini na zina jina lingine, ndio zinafanyikaje bwana?
Ndio. Wanaita tu rangi mchanganyiko, maana wengi watu wa pwani wengi wanapenda kutumia Kiswahili zaidi.
Rangi mchanganyiko. Aha. Asante sana. Sasa huku upande wa kaskazini tunatumia sana lugha za nyumbani. Kwa hiyo hiyo inatuletea kufahamu utamaduni wetu pia. Lakini ipo pia aina nyingine ina rangi ya njano. Kwa upande kwetu kule sisi kaskazini tunaita yanga. Sijajua kama hiyo mbegu upande wa kusini ipo.
Tunazo kwa upande wa kusini pia zipo. Ukiangalia wanaita tu mahindi ya njano. Kwa hiyo wao wamechukulia tu kwamba kwa hiyo kwa rangi yake kwa ya njano wanaita tu mahindi ya njano.
Njano. Na hiyo raha sasa ya kuwa Mtanzania, kwa maana popote utakapoenda, kutokana na ile rangi inaweza kukuta umeenda kaskazini ikaitwa yanga, lakini ni ile ile ambayo ukaenda kusini au ukaenda upande wa katikati wa nchi unakutana na jina lingine.
Kabisa. Kabisa.
Ipo ingine ina gunzi jekundu, lakini mahindi yake ni meupe. Kwa upande wa kaskazini sisi tunaita afidaten. Sijajua huku upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa kati.
Kwa upande wa mbegu hii, kwa upande wa kusini mara nyingi haipatikani kwa wingi. Kwa hata jina lake la asili nashindwa kuipata, lakini naona wanaita tu labda mahindi ya gunzi jekundu.
Gunzi jekundu. Sasa unaona raha ya kutumia lugha yetu.
Hii inatuonyesha kwamba tunahifadhi lugha, tunahifadhi tamaduni zetu.
Yeah.
Ipo moja bwana naipenda sana, ina rangi nyekundu yote. Yote ni nyekundu, kuanzia gunzi mpaka muhindi wenyewe.
Hakika.
Sisi kule tunaita mamai. Sisi kule kwetu tunaita mamai. Umewahi kukutana nayo hiyo ndugu yangu?
Nimekutana nayo na ni mmoja kati ya muhindi ambao unaonekana una madini ya kutosha, madini joto ambayo yanasaidia katika kuongeza kinga ya mwili, lakini pia kuongeza kiwango cha hemoglobin mwilini.
Na hapo sasa ndio tunaongea sasa kwa wale mama zetu wanapokaribia kujifungua, wanapohitaji kuongezewa damu, kumbe kupitia tu vyakula wanaweza kuta wanatengeneza miili yenye rutuba, yenye kuweza kuhimili mtikisiko wowote unaotokea kiafya.
Hakika.
Ndio. Sasa katika tafiti hii kilichokuja kuonekana ndugu yangu, kimekuja kuonekana ni kwamba mbegu hizi za wakulima zina virutubisho nyingi sana katika kiwango kile ambacho kinahitajika kwa siku.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa maana ya kwamba kama ulitakiwa ule kiwango cha wanga kwa asilimia labda 10, mbegu hizi za asili zimekuwa zina zaidi ya asilimia ile 10, kuonyesha kwamba una uwezo kukidhi uhitaji wa mahitaji ya kila siku ya matumizi na kuzidi zaidi.
Ndio. Ndio. Na kuzidi. Ndio.
Hii inatuambia nini?
Hii inatuambia kwamba tusipuuzie mazao ya asili na tuendelee kuwekeza zaidi kwenye mazao ya asili.
Na kwa nini tuyaache? Sasa hatana na mahindi, kuna maharage.
Kabisa.
Yako maharage ya aina tofauti tofauti. Yako maharage meusi, meusi kabisa.
Ndio.
Kule kwetu tunaita bo. Umewahi kuyasikia hayo?
Nimeyasikia na wengine wanayaita maharage meusi kulingana na vile ambavyo yanaonekana. Ni maharage mazuri sana.
Sasa hujakutana kwenye rojo lake. Ni maharage ambayo yakiwa yakitumika yanatengeneza rojo nzuri sana, lakini kwa mikoa ambayo ina tatizo la watoto kudumaa, ni moja ya zao ambayo tunasema lingeliwa kwa wingi, lingepelekwa mbele kwa wingi, likatumika zaidi.
Yako vizuri. Ndio. Ndio.
Linaweza likatumika kwa ajili ya kula watoto kama supu, lakini linaweza likatumika pia kama chakula mbadala kwa watu wazima pia, ili kuweza kuongeza kuweza kujenga mwili, kwa sababu ina kiwango kikubwa sana cha protini.
Ndio. Na ukiangalia licha ya kwamba tu mazao ya asili yanasaidia kwenye virutubisho, yamebeba historia yetu, yamebeba tamaduni zetu. Kwa hiyo kutunza mazao ya asili si tu itasaidia kuweka virutubisho, lakini pia itatunza ule uasili wetu, itaweka tamaduni zetu ziwe sawa sawa. Kwa hiyo tutakapoyatunza mazao ya asili, tutaenzi tamaduni za mababu na mababu, tutaendeleza katika kizazi kingine.
Kabisa.
Asante sana kwa kutusikiliza katika yote tuliyoyafanya. Tunafanya katika kuhakikisha kwamba unapata kuona umuhimu wa mazao ya asili. Sasa hii ndio mehe na nafikiri hii ndio
Afedaten.
afedate. Kiwango kikubwa cha zinc, magnesium na manganese kiko hapa, kinachosaidia kuboresha nguvu ya misuli, kuimarisha pia uono na kuongeza uwezekano wa kupata tiba ama tiba asili, kinga ya mwili kuongezeka zaidi. Na hapa tuna
Hii ni Afedaten, na hii ni vizuri sana kwa kutumika kwa watu wote, kwa maana ya wamama, watoto na vijana. Tunahitaji sana tutumie chakula kilichokuwa bora cha asili. Ukipata dona ya hii, hakika shida zote hautazisikia. Tutumie sana mbegu zetu za asili, tutumie sana mazao yetu ya asili.
Tunasema mbegu za asili, urithi uliopotea.